Na watu wote mnaosikia hata majumbani, Yesu ni mzuri mno.
Ndio.
Uzuri wake huwezi kufananishwa na kitu chochote kile, huwezi kufananishwa na kitu chochote kile uzuri wake.
Ndio.
Vijana wenzangu, toeni nguvu zenu kwa Mungu aliye hai, mtumikieni Bwana, achana na hayo mambo.
Amen. Ndio.
Mhubiri anasema haya mambo yote ni ubatili, ni kama kujirisha upepo.
Ndio.
Mhubiri anasema mambo yote hayo ni ubatili, ni kama kujirisha upepo. Mtu wa Chinokole, naomba nikueleze kijana wa Chinokole, ni wakati wako wa kugeuka.
Ndio.
Geuka kijana wa Chinokole, ungana na sisi, ungana na sisi tumhubiri Yesu, ungana na sisi tumtangaze Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Achana na hayo mambo yanayopitwa na wakati.
Ndio.
Vyote unavyoviona vilikuwepo, walikuwepo wasela kushinda wewe.
Ndio.
Kama kuna wauni walikuwepo kushinda wewe,
Ndio.
masangoma walikuwepo kushinda wewe.
Amen.
Sijui kama wanajua hicho kitu. Kama kuna walevi walikuwepo kuliko wewe.
Ndio.
So hakuna kitu unachokifanya ni kipya, yote ni ubatili na kujirisha upepo.
Ndio. Amen.
Tunawaletea habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Mtu wa Chinokole na anga la Chinokole, sikia sauti ya Bwana leo hii. Watu wa Chinokole, ni wakati wa kugeuka, watu wamfuate Yesu aliye njia ya kweli na uzima. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, sauti ya mtu aliye nyikani, sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Watu wa Chinokole, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anawapenda sana watu wa Chinokole.
Amen.
Kwanza amewapendelea, amewapendelea. Kuna maeneo mengi sana hapa Ruangwa ya kwenda, yako mengi sana. Tungeweza kusema twendeni Mandawa, tungeweza kusema twendeni wapi huku, kunaitwaje huku? Tungeweza kusema twendeni Makanjiro, lakini neema ya Mungu imetuvuta kufika.
Ndio. Amen.
Mungu ana jambo na maisha yako, mtu wa Chinokole. Hata unayenisikiliza mbali kabisa, mama yako, Mungu ana mpango na maisha yako. Isikie sauti ya Bwana ukatii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya, haleluya! Watu wa Chinokole, haleluya! Watu wa Chinokole, haleluya! Watu wa Chinokole, haleluya! Njoo Yesu akutue mizigo,
No.
njoo Yesu akutue mizigo. Bwana asifiwe, haleluya. Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Yesu yuko hapa kupumzisha watu. Na nataka nikwambie uliyeko huko na magonjwa, itakapofika wakati tunaita njoo hapa tumuite Bwana kwa ajili yako. Yesu ataachilia uzima.
Amen.
Haijalishi ni miaka mingapi umezunguka kwa waganga, haijalishi ni miaka mingapi, Yesu atishi na miaka hiyo, anaweza kuponya leo hii saa hii.
Ndio. Amen.
Kazi yako ni moja, kumwamini Bwana.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Njoo Yesu akutue mizigo, njoo Yesu akuweke huru, njoo Yesu akufungue. Yeye anaweka huru. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Mungu wa mbinguni atubariki watu wa Chinokole. Naomba nimwite Bwana, then nitakwenda kutoa nafasi yeyote aliyesikia sauti na anasikia ndani ya moyo wake ya kwamba ninatamani nipatane na huyo Mungu, nitolewe mizigo yangu, niwekwe huru. Tutapata nafasi ya kukuita, utasogea hapa, Mungu atakwenda kukusaidia. Sema amen.
Amen.
Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya mji wa Chinokole, e Bwana. Ninakushukuru kwa neema uliyoachilia katikati ya mji wa Chinokole, e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye ulisema Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Leo hii Bwana, tumeleta habari zako katika mji wa Chinokole ya kwamba wewe ni Bwana na zaidi yako hapana Mungu kama wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Ninalotangaza ee Bwana Yesu juu ya miungu yote ya Ruangwa ya kwamba hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Wote wanaojiita miungu katikati ya mji wa Chinokole ninawaleta mbele yako Bwana, wewe ambaye ni mwisho wa sheria, katika jina la Yesu aliye hai. Kila ugumu wa kusikia neno lako ambao umekamata watu wa Chinokole, ninatuma pumzi yako ikapenye ndani ya mioyo ya watu wako, ikaondoshe ule ugumu na kila uzito ukatoweke ndani yao katika jina la Yesu aliye hai. Na kila mmoja atakayechukua nafasi kukukimbilia Bwana akaone uzima wako. In the name of Jesus. My God, my Lord, I ask you in the name of Jesus. Pour out your mercy in Jesus' mighty name. Reveal your grace and mercy in Jesus' mighty name. Set the people of this area free in Jesus' mighty name. Tunaachilia roho ya wokovu kwa jina la Yesu. Tunaachilia roho ya uponyaji mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunaachilia roho ya amani mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa umenisikia. In Jesus' name, amen.
Amen.
Naomba nitoe tangazo. Mtu yeyote aliyeko huko anasikia sauti, anasema mtumishi wa Mungu, nimekusikia, nataka Mungu anisaidie. Hebu chukua nafasi, sogea hapa. Chukua nafasi, sogea hapa, usione aibu, usione aibu, usione aibu. Sogea hapa, tumuite Bwana kwa ajili yako akusaidie. Hakuna mtu mwenye ana mbingu ya kukupeleka wewe, hayuko hata moja, hayuko hata moja mwenye ana mbingu ya kukusaidia, hayuko hata moja. Mungu akubariki sana mzee wangu. Bado nafasi ipo, tunawakaribisha. Wewe ambaye unaumwa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Unataka mtoto wako apokee uponyaji, sogea hapa. Hata uko mbali, usione aibu. Swala la wokovu ni la mtu binafsi. Swala la kumwamini Yesu bila mtu binafsi. Sogea hapa tukuombee, Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Sogea hapa tukuombee, Mungu akusaidie. Usione aibu. Wokovu ni swala la kibinafsi kabisa, la mtu na Mungu peke yake, la mtu na Mungu peke yake. Usione aibu. Biblia inasema mtu atakayenionea haya nami nitamwonea haya mbele za Mungu. Yesu anasema atakuonea haya. Usione aibu. Mateso ni ya kwako. Sisi tunaondoka hapa, ikifika usiku na wasiwasi, watu wanakuja nyumbani kwako wanaruka juu ya bati usiku kucha. Ni wewe na mateso yako, ni wewe na mateso yako, ni wewe na mateso yako. Tunaomba usogee hapa. Mungu anataka kukusaidia. Mungu anataka kukusaidia.
Kula chuma hiyo.
Natoa nafasi ya mwisho tena, natoa nafasi ya mwisho tena. Uliyeko mahali unasikia sauti, na kuna namna mtu mmoja Mungu anamsemesha ndani ya nafsi yake. Kuna namna Mungu anamsemesha mtu mmoja ndani ya nafsi yake. Yuko mtu anasemeshwa, lakini amefanya moyo wake kuwa mgumu. Mungu anamsemesha mtu mmoja, ninajua hicho kitu, lakini yeye ameufanya moyo wake kuwa mgumu. Nataka nikwambie hiyo sauti inayokuzuia sio sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya shetani. Mungu yuko hapa akusaidie. Mungu yuko hapa akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Mzee wangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kufika mahali hapa. Tumpigie mzee wetu makofi mengi sana kwa kuonesha ujasiri. Pigie makofi mengi tena mzee wetu. Sijaisikia makofi. Amen. Pigia makofi na kijana wa Yesu. Ay, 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 ay. Thank you, Jesus.
Yuko.
Thank you, Jesus.
Huyu ya jamaa hapa.
Thank you, Jesus.
Huyu hapo.
Kijana ameonyesha ujasiri. Sikiliza nikwambie, huyu kijana tangu leo, watu wa Chinokole mtashuhudia maisha yake hayatakuwa ya kawaida. Sipigi story, sipeperei kwamba napiga siasa. Nataka nikuhakikishie huyu kijana Tangu leo maisha yake hayatakuwa ya kawaida. Watu wa Chinokole mtashuhudia huyu kijana atakuwa sio wa kawaida. Mungu awabariki sana nyinyi watu kwa kuonyesha ujasiri kama huu kufika hapa. Sawa eh? Sasa Saidi na Mkoko, piga magoti. Nigeukie mimi. Piga magoti. Kama hivyo hivi. Nyosha mkono wako juu hivi. Utafunika macho, utanifuatisha maneno yangu. Sawa eh? Na wote ambao mnanisikia kila eneo, taungana pamoja na watumishi wa Mungu hawa kuzungumza maneno nitakayokuwa nayasema, alafu Mungu atakuwa ametusaidia. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Utanifuatisha maneno haya. Fungeni macho, sema ni Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako.
asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako.
Nimelisikia neno lako, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimelisikia neno lako. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu.
Nimefungua moyo wangu, ingia ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu, dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua kwa kutokujua.
Ninakuomba Yesu, lifute jina langu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Ninakuomba Yesu, lifute jina, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Tangu leo mtu yoyote asinisumbue, maana ndani ya mwili wangu ninachukua chapa za Yesu Kristo.
Tangu leo mtu yoyote asinisumbue, maana ndani ya mwili wangu ninachukua chapa za Yesu Kristo.
Ninakukataa shetani na kazi zako zote katika jina la Yesu.
Ninakukataa shetani na kazi zako zote katika jina la Yesu.
Tangu leo mimi nimeokoka, mimi nimeokoka.
Tangu leo mimi nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniweka huru. Shusha mikono yako, nitakuombea. Watumishi wa Mungu, tuje tuombee watumishi wa Bwana hao. Neema ya Mungu iendelee kuwasaidia, neema ya Mungu iwakuze katika jina la Yesu. Funika macho, tutakuombea. Mungu atakusaidia katika mambo yote, mtafanikiwa, mtakuwa na amani.
Asante Mungu naishia Jehova Nisi, Mungu wa miungu, Mungu mkuu uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi tena Bwana, ninamleta mtumishi wako huyu mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, ninamleta mbele ya kiti chako cha enzi Mfalme wa wafalme, ninamleta mbele ya kiti chako cha enzi Jehova Nisi.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana wa mabwana, mfalme mkuu, namuinua mtumishi wako huyu Mungu juu ya madhabahu yako iliyo hai, madhabahu inayonena mema, madhabahu inayozungumza uponyaji.
Bwana wa mabwana, umesema katika neno lako Bwana, mtu mmoja anapokukiri na kukubali kwamba wewe ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yake, malaika wanafanya shangwe kule juu mbinguni.
Biblia inasema naye alituokoa akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, natamka neema juu ya mtumishi wako huyu tangu alipokukiri leo.
Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka neema yako juu ya mtumishi wako huyo, mfalme wa wafalme, kuanzia sasa Bwana, ninatamka neema yako, ninatamka upendo wako, ninatamka nguvu zako Bwana, ukatamalaki juu ya maisha yake.
Mungu, katika jina la Yesu, neema yako Bwana ikashuke kwa ndani, ikashuke kwa ndani, impe kukua, impe kuongezeka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu ukaenda ukazidi kumwonekania mfalme wa wafalme katika jina la Yesu Kristo.
Ninavunja kila madhabahu za kipepo, navunja kila madhabahu za kiungo, vunja kila madhabahu za giza, navunja kila madhabahu zote za kipepo zilizopandwa ndani yao.
Ninakwenda kinyume na nguvu zote za ibilisi, madhabahu zote za kishetani, madhabahu zote za kipepo, ninakwenda kinyume na nguvu zote za shetani, madhabahu zote za kichawi, ninakwenda kinyume nazo.
Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni itabolewa.
Hakuna uganga wala uchawi utakaosimama dhidi ya watumishi wa Mungu hawa.
Na mapando yote yote kwa jina la Yesu ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu aliye hai.
Ninaita moto wa Yesu ukalambe mabaya yote, ukalambe uchawi wote, ukalambe maibilisi yote, ukalambe katika jina la Yesu Kristo.
Kila namna ya ugumu wote aliyokuwa anapitia mtu huyu Bwana, leo tunakomesha.
Ninaachilia moto, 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 moto wa Yesu kuanzia utosini kwake mpaka kwenye unyayo wake.
Natamka nuru yako, natamka nuru yako, natamka nuru yako, akafanikiwe katika jina la Yesu.
Ninaachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu. Ninaachilia moto wa Yesu, moto, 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 moto.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name.
Naachilia moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu, ninaachilia moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wako Yesu kwenye moyo wake, kwenye mifupa yake, kwenye akili yake, kwenye ufahamu wake, kwenye mwili wake.
Ninavunja kila roho chafu zilizopanda na kichwani, toka juu ya maisha yake.
Ninaachilia moto wako, moto wako Yesu, moto wako Yesu.
Miungu yote ya moto, toka juu ya maisha yake.
Mapepo yote ninayaamuru hayana nafasi.
Moto wa Bwana ingia ndani, Roho Mtakatifu ingia ndani, penya ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kama aliingia kwa njia moja, sasa ninayatawanya kwa njia saba. Toka katika Yesu Kristo, toka katika Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu Kristo.
Natamka kufunguliwa, natamka kuokolewa.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto wako Yesu, ninaachilia moto wako Yesu Kristo, moto wako Yesu, ninaachilia uzima wako, ninaachilia uzima wako, ninaachilia uzima wako, ninaachilia uzima wako kwake Yesu, uzima wako Bwana.
Bwana Yesu, ninafungua mema, namfungulia mema, namfungulia mema, milango iliyokuwa imefungwa kwa ajili yake, kwa jina la Yesu Kristo, milango iliyokuwa imefungwa kwa ajili ya kijana, leo hii tunafungua. Nyota iliyokuwa imeibiwa, leo hii tunarejesha.
Bwana mabwana, vifungo vyote alivyofungwa na shetani, vifungo vya kipepo, vifungo vya kichawi,
Amani iliyokuwa imetoweka, leo hii tunarejesha. Kila ugumu leo tunaondosha. Natamka baraka
Tayari pale.
ninavifungua sasa, ninavifungua
kwa jina
Itakuwa imejaa pale.
sasa, ninavifungua sasa, ninavifungua sasa, ninavifungua sasa, ninavifungua sasa, ninavifungua sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Kristo.
Roho Mtakatifu, ninaomba ushuke ndani ya kijana huyu. Roho Mtakatifu, shuka ndani ya kijana. Roho Mtakatifu, shuka ndani ya kijana. Awe ushuhuda katika mji wa Chinokole, katika jina la Yesu.
Yes, achilia moto, moto wa Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Yakiwemo mambo yanayomsumbua anayoyatamani juu ya maisha yake.
Ninatamka ya kwamba hakuna uganga wala uchawi utakaosimama juu yake.
Bwana Yesu, naomba umtakase, mpe amani, mpe furaha, mfanyie wepesi kwa jina la Yesu ali hai.
Ee Bwana, endelea kumwatamia kwa mbawa zako, endelea kumwatamia kwa mbawa zako Yesu, mwatamie kwa mbawa zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ikiwa ni mambo ya maisha, fungua milango Bwana. Ikiwa ni mambo ya kifamilia, nenda ukasawazishe. Ikiwa ni jambo lolote, hakuna jambo gumu mbele zako Yesu. Tangu leo hawa ni watoto wako, nenda ukaachilie haki zako za wao kuwa wana katika jina la Yesu aliye hai.
Naachilia uzima wako, ninaachilia pumzi yako, ninaachilia amani yako Bwana, ukawafanye kuwa vichwa na sio mkia.
Ee Mungu, asante. In the name of Jesus, tunatamka baraka juu yao katika jina la Yesu.
Umesema katika neno lako Bwana kwamba mali, heshima na utajiri vyote viko kwako Yesu.
Natamka neema ya kuendelea mbele, hakuna kurudi nyuma kwa jina la Yesu.
Tunaachilia uzima wako Bwana, tunaachilia nguvu zako Yesu, tunaachilia amani yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Pendo lako lipenye kwa ndani, wauone uzuri wako Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu, unatosha.
Ukaendelee kuwalinda na kuwatamia kwa mbawa zako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, Lord, we pray and thank you. We glorify your holy name in Jesus' mighty name.
Asante Bwana, asante Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Say.
Asante Bwana, asante, asante. Mwenye dhambi mmoja akitubu,
Mwenye dhambi mmoja akitubu,
mwenye dhambi mmoja akitubu,
Tutaagana naye mbinguni,
naye mbinguni, oh, tutapaa kwenda naye mbinguni.
tutapana. Amen.
Mwenye dhambi
Mwenye dhambi moja
Mwenye moja
mmoja
akitu,
akitubu,
akitubu,
mwenye
mwenye dhambi
mwenye dhambi
dhambi moja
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 akitu,
akitubu,
akitubu,
Yesu tutapaa kwenda naye mbinguni, siku moja tutapaa
tutapaa kwenda naye mbinguni. Tutapaa
tutapata kwenda naye mbinguni.
kwenda naye. Amen. Amen. Watu wa Chinokole, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi unasema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa tutakwenda kumaliza hivi, tutakwenda kuombea mji wa Chinokole. Sawa jamani?
Amen.
Tutauombea mji wa Chinokole. Bwana awape amani, Bwana awafanikishe katika kazi zenu, mkaione neema ya Mungu.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sawa eh?
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Tunatamka neema ya kufunguliwa, neema ya kuponywa katika jina la Yesu Mwokozi. Mungu jitukuze kwa ajili ya mtoto huyu, kwa maana fadhili zako ni za milele. In Jesus name, amen.
Amen.
Amen. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya mtu wa Chinokole.
Yes. Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena.
Yesu,
Ametutengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana,
kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana,
kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana,
Tulikuwa ni wachawi kuliko wewe,
Yesu ni Bwana,
ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana,
Tulikuwa ni wazinzi kuliko wewe,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha Yesu.
Na sasa tunatamka hadharani ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha, kwa maana Mungu mwenyewe aliwatumia mitume na manabii kuuelezea ulimwengu huu ya kwamba Kristo ni mwokozi wa ulimwengu. Nasi tunakiri na kutamka hadharani ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Siku zote tunaimba, hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana,
usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana,
malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana,
Siku zote tunaimba,
Yesu ni Bwana,
usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana,
malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Yesu ni Bwana,
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana,
ametutengeneza Yesu,
Yesu ni Bwana,
kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana,
ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana,
kaingia gharama Yesu,
Yesu ni Bwana,
malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Watumishi wa Mungu, naomba tuombee mji wa Chinokole, alafu tutakwenda kupiga sifa moja hivi fire, then tutakuwa tumemaliza, si ndio eh? Amen. Naomba hebu na sauti yako tuombee watu wa Chinokole. Ombea Mungu awape amani, ombea Mungu aachilie uponyaji, Mungu awabariki, ukawe ni mji wa baraka sana, wingu la Mungu likatamalaki mahali hapa.
Yesu, tunakushukuru Bwana kwa neema yako tena.
Hebu inua sauti yako mbele za Bwana katika jina la Yesu aliye hai.
Wewe ni Mungu mfalme wa uzima, wewe ni Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi.
Ee Mungu, asante kwa uaminifu wako wa ajabu. Ee Mungu, asante kwa fadhili zako kuu.
Bwana Yesu, tazama vile ambavyo Bwana tumelitii jina lako mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaachilia wingu lako katikati ya mji wa Chinokole katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Ee Bwana Mungu wa uzima, mfalme, natangaza Bwana katika jina la Yesu Kristo, iko nguvu yote ya uchawi ambayo inainuka juu ya watu wa Chinokole katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia ulinzi wako wa ajabu.
Ninatangaza fadhili zako, natangaza uwezo wako katikati ya mji wa Chinokole Bwana. Baraka zako ziwe juu ya watu wa Mungu, baraka zako ziwe na serikali ya kijiji cha mahali hapa Bwana, baraka zako ziwe na watu wa mahali hapa Mungu. Tunatangaza amani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Ee Bwana Mungu wa uzima, tunaachilia neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tunaachilia roho ya wokovu, tunatangaza fadhili zako, tunatangaza uaminifu wako katika jina la Yesu aliye hai.
Kila nguvu zote za uchawi na uganga ambazo Bwana zinainuka nchi ya Chinokole katika jina la Bwana majeshi, naomba ulinzi wako wako ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu, asante kwa maana hakuna jambo la kukushinda. Ninatamka ulinzi wako juu ya anga la mahali hapa, iwe nguzo ya moto wakati wa usiku na wingu lako wakati wa mchana.
Ee Bwana Mungu wa uzima, nakamata anga hili Bwana, nakamata anga hili Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu wa uzima, kila chote Bwana ambacho kinakuja kugusa katika jina la Yesu, na kama kupasuka akapasuka kabisa, na kama kuteketea akateketea kabisa katika jina la Bwana wa majeshi.
Roho Mtakatifu, nenda Bwana ukajitwalie watu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Miungu yote ya Chinokole ninaachilia mapigo ya moto, miungu yote ya Chinokole waka moto kwa jina la Yesu aliye hai. Miungu yote ya Chinokole waka moto katika jina la Yesu aliye hai.
Ee Bwana Mungu wa uzima, nasimama Bwana kwenye kuharibu, kwenye kuponda na kwenye kuvunja na kwenye kubomoa kila ngome zote za uchawi na uganga katika jina la Yesu tunasambaratisha na kuziharibu kila
Natangaza fadhili za Bwana, naachilia uaminifu wa Bwana kwa jina la Yesu mahali hapa. Ee Mungu wetu wa amani, Mungu uliyetamalaki, tunateka mateka mji katika
Huko tayari.
vita, tunaachilia ulinzi wako, tunaleta chuma ulete,
jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana, asante, hakuna
Kwa maombezo.
ewe chuma ulete, kuanzia sasa na dakika zamani, ewe chuma ulete, ukija kuchukua kila mali za hapa katika jina la Yesu, ewe chuma ulete, teketea kupagika, teketea kuziba, teketea Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Mungu kama wewe. We thank you Jesus, katika jina la Yesu. Kila wakuu wa anga wote katika mji huu, wakuu wa anga wote kwa jina la Yesu aliye hai, funga mkia anga la Chinokole likafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai, liwe huru katika jina la Yesu aliye hai.
Roho za chuma ulete, ewe chuma ulete, uliyechukua mali za watu dukani, uliyechukua mali za watu dukani, katika jina la Yesu Kristo.
Tunafungua anga la Chinokole, tunafungua watu wa Chinokole kwa jina la Yesu aliye hai.
Chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete, ulikamata mali za watu, uliyechukua mali za watu, uliyechukua mali za watu, kama upo chuma ulete, ukichukua mali za watu, hizo mali zote zikarudi zenyewe,
Ee Bwana, asante kwa kuwa ni matendo yako ni makubwa, yanatisha kama nini, kwa jina la Yesu aliye hai.
Upepo uvume, Roho Mtakatifu ukavume, ukavume mashariki, vuma magharibi, vuma kaskazini, vuma kusini.
Karudi za nyuma na kama ulichoneki kuchukua hizo mali zote zinarudi, hizo mali zote zinarudi, hizo mali zote zinarudi, hizo mali zote zinarudi katika jina la Yesu Kristo.
Upepo wako Mungu Roho Mtakatifu vuma katikati ya mji huu kwa jina la Yesu ali hai.
Tunatamka mali zote zinarudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Upepo wako Mungu ukavume katikati ya mji huu katika jina la Yesu ali hai.
Uweza wa kifalme, uweza wenye nguvu wa Bwana ukashuke mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, asante, unatisha kama nini kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Pigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Kwa nguvu tena amen. Sasa watu wa Chinokole, sisi tunatokea Ruangwa pale mjini, kanisa moja na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Michael Kisasa, liko mtaa wa Nachinuko, sawa eh? Mtaa wa Nachinuko. Tunawakaribisha sana kufika pale.
Kazi ngumu.
Tunakuwa na ibada siku ya Jumatano, tuna ibada ya mafundisho. Siku ya Ijumaa tuna ibada pia ya mafundisho, lakini Jumapili asubuhi tunakuwa na ibada pia. Lakini kila siku jioni kuanzia saa 12 tunakuwa na ratiba au kipindi cha maombi.
Vipi usafiri uliwatosha vizuri?
Una ishu yako, inawezekana labda umeona aibu kuja hapa, utakuja kule, utatutafuta, tutakuombea na Mungu atakusaidia.
Eh, hakuna tobage.
Sawa, watu wa Chinokole, semeni amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni.